Ndugu mtazamaji wa First TV TZ na mpenzi wa michezo, hasa hasa ukiwa mchezo wa mpira wa miguu ambayo inaitwa football, karibu tena katika kipindi chetu endelevu, kipindi ambacho siku zote tunakuletea utabiri wa mechi mbalimbali za timu za ndani hapa Tanzania na timu zingine za nje ya Tanzania. Leo niko mbele yako tena Sheikh Ali Abdalla Kambangwa kukuletea utabiri wa michezo miwili. Mchezo wa kwanza ni mchezo wa Burkina Faso vs Djibouti ambao wanaocheza saa 1 leo, na mchezo wa pili ni kati ya Ivory Coast na Malawi. Kwa haraka haraka kwamba leo michezo hii tunaona kwamba watu hizi timu mbili zimepishana sana. Kwa mfano kama timu ya Burkina Faso inaingia katika mchezo huu ikiwa imeelekeana na nyota ya Hamal kama vitangulia kusema toka mara ya kwanza, lakini pia hii timu ya Djibouti inaingia uwanjani ikiwa imeelekeana na nyota ya Jadi. Nyota ya Jadi ni nyota ya mbuzi na nyota ya Hamal ni nyota ya punda. Kwa hiyo ikiwa hivi, punda anakuwa na nguvu sana. Nyota ya punda ambaye asili yake ni moto, na nyota ya Jadi asili yake ni udongo. Moto unakuwa una nguvu sana kwa kutokana na ilaka, mahusiano ya siku ya leo wanayocheza. Kwa hiyo tunaona kwamba Burkina Faso wanaweza wakaibuka kuwa washindi katika mechi hii ya leo dhidi ya timu ya Djibouti. Unaona, na kama Djibouti hawatopata Burkina Faso, kama Burkina Faso hawatopata goli kipindi cha kwanza, wakosa goli, basi inawezekana mechi hii ikawa ni drawn mechi, kwani kipindi cha pili kitakuwa ni kigumu sana. Lakini pia kuna mechi nyingine kati ya huyu Ivory Coast na timu ambayo inaitwa ya kutoka Malawi. Hii mechi tunaona kwamba itakuwa ni ngumu sana, na moja kwa moja huyu Ivory Coast inaonekana ameingia uwanjani, anaingia uwanjani akiwa na nyota ya Kaus, nyota ya 9 ambayo inaitwa Upinde, lakini huyu Malawi anaingia uwanjani akiwa na nyota ambayo inaitwa Jadi ambaye inamilikiwa na Zohal. Kwa hiyo kwa hivi tunavyoona, tunaona kwamba hii timu ya Ivory Coast inaweza ikapata ushindi katika mechi ya leo, ima ikapata ushindi wa goli 1 ama ikapata ushindi wa goli 2. Lakini pia ikifika kipindi cha pili, kama hawakushinda Ivory Coast kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanaonekana Ivory Coast wana nguvu kabisa kabisa, wanaendelea kuwa na nyota yao ile inayong'aa kabisa, ambayo wanaweza wakashinda katika mechi ya leo. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, kila siku na kila ikiwa kuna mechi tunakuletea utabiri ili uweze kuingia uwanjani hali ya kuwa umejua mchezo utakuwa namna gani. Lakini cha kukumbusha kwamba ukitaka kupata utabiri wa kila siku, jitahidi usubscribe, ulike na ucomment. Ukisubscribe channel ya First TV TZ utakuwa wa kwanza kabisa kupata utabiri na kupata matokeo ya mechi. Kipindi hiki ni kipindi endelevu, tutaendelea kukuhabarisha mechi zijazo za ndani ya nchi lakini na nje ya nchi. Lakini la mwisho kabisa ukumbuke, huu ni utabiri, huu ni utabiri. Mchezo unaweza kubadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu na jitihada za kamati ya ufundi. Endelea kufuatana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa ili uweze kupata raha ya michezo. Subscribe First TV TZ. Asante sana kwa kunisikiliza.